Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea vitu ambavyo amefunguka Ibra baada ya mafanikio yake makubwa kabisa ya wimbo ambao unakwenda kwa jina la Jipinde, wimbo ambao umefanyiwa promotion kubwa sana na mtu mzima CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Konde Boy. So kabla tujafika mbali, nitaka nikukumbushe tu kwamba sasa hivi tunapatikana pia kupitia Audiomack. Kwa hiyo kama unatumia application ya Audiomack basi unaweza kusearch Drama TZ, lakini kule utakutana na visa tofauti tofauti vya kusisimua kuhusiana na celebrity na historia zao ambazo za kusisimua kweli kweli. So hakikisha unatufollow na kusikiliza na kutusikiliza kupitia Audiomack, search tu pale Drama TZ utatupata. So tukirudi katika story ya Ibra ni kwamba Ibra bwana amefanya interview, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Ibra amekuwa ni wa moto, tunaweza kusema hivyo, ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Hii ni kutokana na bonge moja la ngoma ambalo ameachia hivi karibuni, ngoma hiyo ya Jipinde ambayo imepokelewa vizuri na imepiga views wengi sana ukilinganisha na ngoma nyingine ambazo zimetoka hivi karibuni kwa sasa hivi. Ngoma ya Jipinde imefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 19 na sasa hivi bado inazidi kufanya vizuri. So hicho ni kitu kikubwa sana, na Ibra amefunguka baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na hiyo ngoma, kwa sababu kwanza kabisa Ibra bwana amefunguka kuhusiana na alikuwa na uhakika, yani alikuwa na
Masaa 10
expectation kubwa kabisa kuhusiana na mapokezi hayo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hajatoa ngoma kwa muda mrefu, hivyo basi akija akiachia ngoma of course itapokelewa hivyo, kwa sababu Ibra amefanya interview na amefunguka kwamba sababu ambayo imefanya ngoma yake ipokelewe vizuri ni kwamba ni kutokana na kwamba tokea mwezi wa pili mwanzoni kabisa mwa mwaka huu ndio mara yake ya mwisho kabisa kuachia ngoma, na haikuwa ngoma officially kihivyo, bali ilikuwa tu ni ngoma kama vile alikuwa anatupa madongo kwa Rayvanny baada ya ule mzozo kati ya Harmonize na Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho Ibra amefunguka. Hebu msikilize kidogo hapa Ibra alivyokuwa anazungumzia. Alikuwa kwamba anajiamini kabisa kwamba ngoma akitoa lazima itakwenda kutokana na kwamba hajatoa ngoma muda mrefu.
Sababu mimi ni msanii ambaye nimekaa muda mrefu sijaachia kazi bro. Mimi nimeachia kazi mwezi wa kwanza. Ile kale kadole miguu kale nakachukulia kanyimbo kadogo kadogo kama kakusalimia majirani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ndo project yangu. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu. Mimi nimeachia project mwezi wa kwanza, kama nakumbuka nimeachia karata tatu, sijaachia kazi nyingine. Ndio hii hapa. Yes, nazidi kuamini kweli Ibra ni mkubwa kwa sababu nimekaa muda mrefu sijaachia kazi na nimeachia na ndio imekuwa, yani ndio tunaondoka.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Ibra wa Konde Music Worldwide. Alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa anajiamini kwa kile ambacho kitakacho happen, na kweli mambo yamekuwa hivyo. So ukiachana hilo, pia vile vile Ibra bwana amefunguka kuhusiana na baadhi ya vitu vingine kibao, kwamba amezungumzia issue ya mahusiano yake, na pia vile vile kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ili happen kwa sababu alikuwa kama vile ni mmoja kati ya watu ambao kama vile wanamuandama hivi Rayvanny, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi alikuwa kwanza kabisa alitoa wimbo kumkandia Rayvanny. Ukiachana hilo pia vile vile kuna kipindi hapa hivi karibuni baada ya Rayvanny kuwa na Paula, Ibra akawa kama vile anamposti sana girlfriend au ex girlfriend au baby mama wa Rayvanny, namzungumzia Faima. So Ibra pia amefunguka kuhusiana na hiyo issue na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu ameongea vitu fulani hivi ambavyo vimeshangaza sana baadhi ya watu. Hebu sikiza kidogo hapa kwa ufupi.
Hapana, sio mwanangu.
Ushawahi kuwasiliana naye? Hata namba yake hauna? Sema Ibra kwa Rayvanny ni kama vile umempania.
Hapo ndo ulipokosea. Kama ni mwanamke ambaye anajielewa, ningekuwa naongea hivi maneno ya siku zote angechukia. Mimi sina ugomvi.
Ya, pia vile vile Ibra amesisitiza tu kwamba kwa vile watu wamemuona kama vile akiwa anampania sana Rayvanny kwa kila kitu ambacho Rayvanny anakifanya. So aliulizwa Ibra kwamba je, ana ugomvi wowote ule labda na Rayvanny ambao uko serious? Yeye akadai kwamba hana ugomvi na msanii yoyote yule wa hapa Tanzania. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo amefunguka Ibra, lakini kutokana na yeye mwenyewe kujionyesha kama vile yuko na confidence kwa kile kitu ambacho kimehappen, yani kufikisha wale views ndani ya muda mfupi, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima, ambapo tumepitia hapa baadhi ya comment ambapo watu wengi sana wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Baraka Clean amesema kwamba bwana mtu bana hajawahi piga show hata moja ya kiingilio, anasema kwamba amekuwa mkubwa. Ben Silize amesema kwamba bwana wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe, sasa Ibra ana ukubwa gani?
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Wito amesema kwamba yani mpaka wanatia aibu jamani. Mimi sio msanii ila huyo dogo ni mshamba sana. Hapa anaitwa Mtiro The Great 94 amesema, amecheka sana afu akasema kwamba Ibra bana akili matope kweli, wanajitekenya alafu wanacheka. Kafikisha 1,300,000 basi akaenda basi aendi tena. Huyu hapa mwingine anasema bwana, imekuwaje eti kakusalimia majirani taarabu zingine bwana, amecheka sana. So hii issue ya Ibra kusema kwamba kusalimia majirani ni kwamba Ibra ametoa ngoma inaitwa Karata Tatu mwanzoni kabisa mwa mwaka, and then akaja akatoa hiyo ngoma ya Majungu kidogo hapo kwa Rayvanny, na pia akatoa Dole Migo ambayo alifanya na moja kati ya ni ngoma fulani hivi ya singeli. Sasa yeye mwenyewe ile pale amesema kwamba ni kajimbo kadogo dogo kwa ajili ya kusalimia majirani, lakini project kubwa ukiachana na Karata Tatu ndo hii hapa, na ndo maana imepata mapokezi makubwa hivi. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo amezungumza hapo Ibra wa Konde Gang. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nurudini Mdeme amekuja amesema kwamba bwana, ukisikiliza tu unaelewa ni kipi kinachoongea hapo. Mtu mwingine amesema kwamba lijamaa huwa linadharau balaa. Huyu anaitwa Zaidi Feti amesema kwamba Ibra anaonekana kwamba anadharau sana. Huyu hapa mwingine anaitwa Roba Msafi amesema kwamba bwana, huyu ni mwongo, kwani yeye mwezi wa kwanza ni lini? Dole Migo ni ya miezi miwili, aache mashauzi. So ni kwamba baadhi ya watu hawajapendezwa sana na ile overconfidence ambayo alikuwa nayo Ibra. Anaonekana kama vile anajiamini kupitiliza kiasi kwamba kuna baadhi ya watu kama vile wameboreka kidogo, lakini hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia vile vile kuna exclusive nyingi sana zimefanyika hivi karibuni ambapo Ibra amefunguka mambo mengi.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kinachokuja mbele yako ni kama fundisho, ni kama changamoto ambayo Mwenyezi Mungu anakupima nayo. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu bro. Na katika wasanii ambao wametoka wamepitia vitu, yani hali ngumu, yani mimi nimepita njia ngumu sana. Kwa sababu
Yeah. Ibra pia amezungumzia kwamba hali ngumu ambayo amepitia, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba ile account yake ya YouTube pia ilikuwa ina matatizo ya hapa na pale. Kuna kipindi ngoma zake zilikuwa zinafutwa, ngoma zake zilikuwa hazipati views kabisa, yani hazipati ile promotion ya kutosha. Na kuna kipindi pia account yake ya YouTube mpaka ilikujaga ikafungiwa, yani kama vile ilihakiwa hivi, akahangaika sana and then akaipata. So hivyo pia ni baadhi ya changamoto ambazo amepitia Ibra katika career yake ya muziki, ambapo hiyo pia amelizungumzia swala hilo. Lakini kwa sasa hivi anafurahi, at least ameanza kuona matunda au matunda ya effort zote na juhudi zake zote ambazo amezifanya katika game hiyo ya muziki. Baada ya sasa hivi alipotoa hii ngoma na imepata mapokezi mazuri, amejisikia faraja, tunaweza kusema hivyo, kwa mujibu hata yeye mwenyewe pia alivyofunguka hapo katika interview kadhaa ambazo amezifanya hivi karibuni back to back. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.